Wakazi, sisi tuna kazi moja tu, kupiga mtu na watu wake. CCM oye! Jana wamefanya mkutano pale, anasema amefungwa kwa sababu yenu. Mbona sasa mikosi iliyosababishwa nyie akafungwa? Mbona nyie amefungwa yeye akawaacha nyie? Sisi lazima tuambie Watanzania ukweli. Hawa watu ni wahuni. Hawezi akasema amefungwa kwa sababu yenu. Makosa aliyoyatenda aseme yeye hadharani, watu wayajue ulifungwa kwa makosa gani. Kuna bibi analalamika na miaka 77, anamwambia rudisha hati yangu ya nyumba, nataka nikazikiwe hapa. Ameng'ang'ania. Wewe unataka ukae mwenyekiti, unataka kuongoza serikali gani? Sisi tunawaambia wakazi wa mtaa wa Starehe, sisi tunataka kiongozi wa kutusaidia. Sisi tumewaambia hata wakiungana NCCR Magauni, waungane sijui makamanda, waungane na nani, watagauniana mbele ya safari, lakini kazi ni moja tu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sisi tumewaambia kama mnataka kuleta madhaifu, tuliwaambia siasa ya sera hamwezi, wakakataa. Jana mmesikia mkutano wao, wanasema Mwita Meck amenenepa. Huko CCM utakonda, una matatizo gani? Huko CCM unakonda, una tabu gani? Eti unajiita kamanda alafu ukiona mgambo unakimbia. Sisi tuliwaambia eti mbona amenenepa sana? Yaani wewe Dr. Samia yuko madarakani, Kemaki anafanya kazi, Tobi yupo, unakonda, si utakuwa na mapepo? Mimi niseme tu, mimi ni Mjaluo. Kati ya kata ambao Wajaluo wako wengi kuliko kata zote ni Nyamisangura. Nyamisangura oye! Na ikiwemo mitaa yenu. Na mimi ni Mjaluo, nimepanda gari, nilikuwa mbali, tukasema tuje tuseme na Wajaluo wenzetu. Wamiuru Mwitakura, Wawere Giweche makamanda, kamanda wao wapi? Wakamanda wako wapi? Eti kamanda anakojoa kwa kwenye kopo la dasani. Sisi tuliwaambia hakuna habari ya kamanda hapa, tunataka kazi na kujibu hoja za wananchi. Sauti mnamjua vizuri. Kuna mwingine akasema eti unataka wewe kama Sauti, yaani ununue nguo mpya afu ukate. Wewe uko sawa? Eti nguo ndefu naambiwa eti wewe tuwe kama yeye. Yaani sisi tuwe kama tununue nguo nzima afu sisi tukate. Sisi tunataka maendeleo kwa sababu dhamira imeonyeshwa. Mwenyekiti ameshafanya miaka 5, tumeshaona ana dhamira nzuri, ana shauku, ana uwezo wa kusimamia. Wao wanataka waje wafanyeje? Tuliwapa miaka 5 hapa, kila siku mko selo, anasema anawekwa jela kwa sababu yenu. Yeye mnajua hizo sababu? Mnajua? Sasa yeye ndiye anajua matatizo yanayomkumba huko. Amechukua mgodi ya watu dhahabu, amekuja akakimbia kuja hapa, alitaka serikali muache. Wewe umeiba shamba la mtu, mwenye shamba amekuja amekuta mahindi yako kwake, anataka kuache kisa wewe ni mwenyekiti wa mtaa. Lazima ushughulikiwe. Lakini sisi tumewaambia toka mwenyekiti mpaka wajumbe tunapita nao, na sisi tumewaambia tuko tayari kufanya siasa za kistaarabu. Wakikuja kwa kuchuchumaa tutachuchumaa nao, wakija kwa kurukaruka tutarukaruka nao, wakija kwa kuinama tutainama nao. Tarehe 27 ni ngoma mwanzo mwisho. Mimi ninakaa Dodoma, Leo Meck anakaa sijui Dar es Salaam, sijui nani. Tumewaambia hii ngoma mnapokuja tutakuja na nyie hivyo hivyo. Mkikuja kwa kutambaa tutatambaa na wao. Tarehe 27 tumeshakubaliana.
Wasikilizishe klipu moja kwa sekunde chache. Huyu sio mimi, ni Tundu Lissu, sio mimi.
Unaelewa? Na kwa hivyo hakuna msimamo. Tumechanganya changanya watu sana hapa katikati. Tunahitaji uongozi ambao
Mwenyekiti wao wamechanganya watu, waache kuwachanganya, waache watu wachague viongozi. Asanteni kwa kunisikia.